Hali gani mtazamaji wa Global TV? Hii ni The Unique Story. Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya, buheri kabisa. Katika The Unique Story huwa tuna stories za tofauti, simulizi ambazo kwa hakika ya mtu mmoja inajitofautisha na ya mtu mwingine. Leo tuko na John Kyengu. Mwaka 1999 alinunua kiwanda cha Arusha Dairy ambacho kilikuwa kiwanda cha kusindika maziwa jijini Arusha, na alikinunua kwa kiasi cha fedha zaidi ya milioni 440. Akaja kaongeza tena shilingi milioni 600 katika kuendesha kiwanda hicho. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1999. Unaweza kusema watu wana fedha eh? Ndio. Mwaka 2021 uthubutu wake na ujasiri wake kuwa Mtanzania mzawa wa kuweza kumiliki kiwanda hicho kuanzia mwaka 1999 ukatiwa doa baada ya watu wasiojulikana kuchukua kiwanda hicho. Yeye anadai kwamba walichukua kinyamela kwa kumwonea sana, kwa sababu hawakufuata utaratibu na hakukuwa na sababu yoyote ya yeye kunyang'anywa au kuchukuliwa kwa kiwanda hicho. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba_Lebabazi.
John Alfred Kyenkungu, mjasiriamali, na zamani mimi nilikuwa nimeajiriwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki upande wa orodha, lakini niliadapt kuacha kazi mimi mwenyewe 2000, 1800, 1985. Kwa tangu 85 nilijiajiri mwenyewe. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kufungua modern fast food in Dar es Salaam kwa jina la Jamaa Fast Food. Imeoperate hiyo business na ndio ilinifanya mimi niweze kupata pesa za kununua hicho kiwanda. Na hicho kiwanda nilikinunua baada ya serikali kutangaza tenda kuwa wanauza kiwanda cha Arusha Dairy. Nilinunua tenda document nikaisoma vizuri. Kitu ambacho kilinipa hamasa ya kununua hicho kiwanda, serikali ilikuwa inauza asilimia, na katika tenda document ilionyesha kama serikali ikishauza haitaweka pesa nyingine wala haitarudi nyuma wala haitafanya kitu chochote. Kwa hiyo nilinunua hicho kiwanda, nimekinunua kwa serikali, tulilipa milioni 440 mwaka 99. Milioni 440 tulilipa serikali, na tukaingiza tena milioni 600 ya kukarabati. Nilipofika pale nikampigia simu, nilifika saa 4, kumpigia simu saa 4 akasema tunajipanga sawa, tutakuja tusubiri. Nilipofika muda wa saa 8 ndio ikaingia kikosi cha watu kama 20 ambao wakujiintroduce wametoka wapi, wakanipatia barua ambayo inaonyesha notice to stakeholders meeting, ambayo labda kuna ambayo iko vizuri,
Credentials.
ni confidential,
Ambayo ni barua ya siri.
ambayo ni barua ya siri
Ambayo ilikuwa ni tarehe ngapi imeandikwa?
tarehe 27 Mei 2019. Mimi nilikataa kupokea, nilisign received, lakini sikuweka sign yangu kwa sababu sikuona mantiki yote, kwa sababu there was no any stakeholders meeting ambayo ilikuwa inaniita na wakuniuliza stakeholders meeting. Askari walikuwa wengi na wakunionyesha vitambulisho, sema walikuja na gari za vimurimuri kama nenda kamata jambazi. Kwa walipofika pale walishuka kama kar, halafu wakaanza kukoa kibunduki. Walikuwa kibunduki za kaka kaka. Kwa hiyo mimi nikawa terrorized pale.
Wakati wanakuambia wanachukua kiwanda, walisema wanachukua kwa sababu zipi?
Hiyo nafasi kwanza ikuwepo
Ya kujitambulisha kwamba wanafanya kazi.
ya kujitambulisha. Wao walinivuruta nje ya ofisi, wakaweka maskari, wakaanza kupanga maskari zao kuzunguka kiwanda kizima. So I was puzzled, ikaanza confrontation, emotion ikawa kubwa. Nikasema mimi kama nataka niweke ndani ndio nitakabidhi, lakini hawakufanya hivyo. Mimi karudi zangu Dar es Salaam, nikaendelea kutafuta namna gani naweza kuishi, kwa sababu tayari hapo wamesha na ukichukulia mimi hicho kiwanda, all my life saving for the last Chukulia tangu 1999 mpaka 2019 sijawekeza kitu chochote zaidi ya kuwekeza kwenye hicho kiwanda. Then after that nikarudi Dar, nikaanza kutafakari, am I going to survive au nitakufa? Kwa sababu sikutegemea kitu kama hicho kimetokea katika maisha yangu. Nitegemea labda kama kuna informal imefanyika. Then after one year nikapigiwa simu na watu ambao pia hawakujitambulisha. Nikakuta ako pale watu kama 20 hivi kwenye chumba. Nilipofika pale walisema wao hawezi kujitambulisha kwangu. Nilikuwa nimeenda na consultant wangu, wakasema hatumuhitaji, hatuhitaji consultant, hatuhitaji lawyer, tunakutaka wewe tu. Sasa nikabaki mimi mwenyewe mpaka leo hakujitambulisha, lakini walinipa ultimatum akisema ukitaka tu ukae vizuri na uzee wako uende salama, rudisha hati ya kile kiwanda na tutatengeneza document ya kuonyesha kama wewe unarudisha hicho kiwanda, la sivyo tunakupeleka hujumu uchumi. Unasemaje? Mimi nikasema I'm ready. Sikutaka kupoteza muda mwingi kwa sababu nishakuwa stressed na nini. Nikamwambia kuliko nirudishe hicho kiwanda ambacho nimenunua 100%, ni bora niende hujumu uchumi, kwa sababu hata huku niliko sina means ya kuishi. Wakadiskasi, wakasema basi wewe utajidhamini, utakuwa na ripoti hapa kila wiki. Nikaa na ripoti kila wiki. Baadaye wakamwita mdogo wangu ambaye pia ni director wa kampuni ya Jamaa Fast Food, na yeye wakaminterrogate, lakini wakawa wanamwambia mwambie mdogo wako, kaka yako arudishe hicho kiwanda, sisi tuachane naye. Akasema hawezi. Basi nikaa na ripoti, mwisho nikaa na ripoti baada ya mwezi, lakini hapo nikawa sina njia yoyote ya kufanya. After that mimi nikatafuta mwezi wa tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020, wakasema tunataka kwenda kiwandani Arusha. Nikamwambia mnataka kufanya nini? Wakasema twende tu. Mimi nikasema siwezi kwenda, lakini walivyosisitiza nikamwambia, wakanilipia nauli shilingi 300,000. Tukakutana Arusha, tukaenda pale polisi Central, wakachukua askari, wakaenda kavunja ofisini kwangu pale kiwandani, wakachukua document ambazo niliwaambia wanipa certificate of seizure. Waliniandikia certificate of seizure ambao mafaili waliochukua ni ya uendeshaji, ya maji, ya umeme, watumishi waliokuwa pale, stamp duty nini, zote ziko hapa, copy walinipa hiyo document. Baada ya hapo nikarudi za Dar es Salaam, nikaendelea kuripoti, lakini kwa kifupi mwaka jana wakasema usiwe na ripoti, tukikuhitaji tuna namba zako tutakuita. Na baada ya kufanya hivyo, kuna watoto wangu wasomesha wako nje, nikaambia mimi nikikaa bila kufanya kazi nitakufa siku mbili. Kwa hiyo nikaingia kwenye venture nyingine, nimechukua mashamba karibu eka 100 nalima soya. Mimi muda wote kwanza waga sio msemaji sana, kwa sababu sisi wafanyabiashara wengine tuna low profile, lakini kwa kuona juhudi anazofanya mama yetu Mama Samia ndio nimepata ujasiri, kwa sababu katika speech zote anazosema hataki dhuluma na anataka watu wafanye kazi, nchi iweze kuendelea. Kwa hiyo mimi naamini narudi kwenye kiwanda changu ili niweze kusupport yote ambayo anataka sisi kama wafanyabiashara tufanye, ili serikali iweze kupata mapato, watu waweze kupata ajira, na hakuna zaidi tunaweza tukafanya kama tutaweza kumsupport mama malengo yake, na tunamwombea Mungu azidi kumlinda kusudi aendelee kuwa na maono kama hayo sisi. Na nachukua nafasi hii pia kuambia wafanyabiashara wenzetu, this is the right time kufanya mambo makubwa, kwa sababu kila kitu kiko. Mimi nimeenda Madaba, nimechukua mashamba, mvua zinanyesha, there is nothing. Subiri watu wa nje ndio waje kutuendeshea nchi.
Ifikie mahali sisi tunamwomba Mheshimiwa Rais aende kutafutia masoko ya vitu vyetu, sio aende kuomba pesa kule. Hiyo ndio amu yangu mimi kama mjasiriamali. Ifikie mahali tuna soya ya kutosha, tuna tangawizi ya kutosha, aende sema, akifika kwenye mkutano anasema nchi yangu ina vitu, ina ng'ombe, ina nini. Sio tunasema na ng'ombe, tunaweza tukasupply ng'ombe, tunaweza kusupply maziwa. Hiyo ni jukumu letu sisi, sio jukumu la serikali. Serikali iko pale kutuwekea mazingira mazuri na usalama ulioko sasa hivi.
The Unique Story bado tuko na John baada ya kueleza kwamba sasa yuko tayari kwenda kuchukua kiwanda chake. Tuna nafasi ya kuzungumza na mwanasheria wake, wakili, atueleze kwa namna gani ambavyo taratibu za kisheria wanazifata ili kupata haki ya mzee huyo ambaye anadai kwamba imepotea na kusubirishwa kwa muda wa miaka 3.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Anthony, ni wakili wa kujitegemea. Na kama alivyosema mteja wetu ni kwamba alikuwa ni mmiliki wa kiwanda na kiwanda hicho alikinunua kihalali kupitia utaratibu wote, kwa maana kwamba ilitangazwa zabuni, akashawishika, akanunua document ya zabuni, akaisoma, akaielewa na akaona kwamba masharti yaliyokuwemo anaweza kuyatimiza. Wale watu waliokuwa wanakuja kiwandani au waliokuja kiwandani walikuwa hawajitambulishi. Kama kweli jambo hilo lingekuwa na baraka, basi watu wale wangesema majina yao, vyeo vyao, idara zao, na wakamwambia dhumuni lile. Lakini cha tatu, hata alivyoitwa ameeleza hapa mteja wetu kwamba aliitwa, wale watu walisema kwamba sisi hatujitambulishi kwako, ila wewe unajua ni nani, ili hali ya awali hawakuwahi kujitambulisha kwake. Lakini cha nne, siku ya tarehe 30 wakati wanakwenda kiwandani, kiwanda kwa mteja wetu, walikwenda na barua ambayo, lakini barua ile ilikuwa haisemi kama inakwenda kumnyang'anya kiwanda, ilikuwa inampa taarifa, notice ya mkutano ama kikao cha wadau. Hii inasema notice of stakeholders.
Imeandikwa Tanzania.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa vigezo hivyo na vingine, barua yenyewe au notice yenyewe imeandikwa ni barua ya siri, confidential. Inawezekana vipi mkutano wa wadau ambao watajatajwa idadi yake inakuwa tena ni taarifa ya siri? Sisi kama kampuni ya mawakili tumemshauri nini? Tumemshauri kwamba anayo haki ya kurudi kiwandani kwake na kuchukua na kuendeleza shughuli zake za kiwandani, ili yule ambaye alianzisha mchakato wa kumnyang'anya kiwanda kinyemela ajitokeze. Sasa pindi atakapojitokeza, sisi huyo ndio tutakayomchukulia hatua. Kimsingi hatumchukulia hatua tu ya kumnyang'anya mteja wetu kiwanda kinyemela, tutamchukulia hatua kumshtaki na gharama zote na hasara zote ambazo mteja wetu ameingia, kuanzia tangu anachukua kiwanda mpaka wakati huo ameshindwa kuzalisha. Lakini kingine sasa, mtu anaweza akajiuliza, nyinyi ni kitu gani kimazingira ambacho kinathibitisha kwamba hiki kiwanda ni cha mteja wenu, ili hali tayari kuna watu wengine wanakuja wanasema kiwanda ni cha kwao. Umiliki wa kiwanda uko wazi. Moja, kuna taarifa kwamba hii taarifa haina ubishi, mteja wetu alinunua kiwanda na tena document ipo na document za manunuzi na hati ipo. Lakini mbili, mteja wetu anao ushahidi wa dhahiri kwamba alilipa liabilities, yani majukumu ambayo serikali itakiwa yafanye kipindi kile, mfano wa hizo bili za umeme na bili za maji. Ni mteja wetu ndio alifanya nini? Aliclear baadaye.
Unaondolewa na mtu mwingine ana run kwenye sehemu ambayo unaimiliki wewe kwa hati miliki.
Kwanza nikutajie hati miliki ni ipi? Ni title number namba 055042-2 na ni land officer namba 21792. Ni plot number 4 to 15 block D Arusha Township. Ili kuthibitisha kwamba hiyo miliki iko kwa mteja wetu na patiko zote tunazo. Sasa huyo aliyekuja kwanza alikuja kwa na ni miliki ya miaka 99. Huyu aliyekuja kwenye premise ya mteja wetu au kwenye eneo la mteja wetu alikuja akiwa na mtutu wa bunduki zaidi ya 20. Katika hali ya kawaida hata ungekuwa ni wewe ndugu mwandishi wa habari ungeogopa. Sasa kutokana na hali ile mteja wetu aliondoka lile eneo kwa sababu aliona eneo sio tena eneo la amani, akaenda kujitafakari kwanza, akisubiria aambiwe bwana eneo lako limechukuliwa. Lakini wakati akisubiria kuambiwa kwamba eneo lako limechukuliwa, watu waliokuwa na mfesi, moja alikuwa jitambulishi, mbili hawampi maelekezo yote ya maandishi, lakini tatu anamwambia lete hati yako. Tunataka mteja wetu arudi pale, kwani mtu mwingine ajilete kwetu tumjue, tuchukue hatua za kisheria. Hapa alipo pamoja na misukosuko yote, lakini ameajiri watu 100 huko Songea aliko. Sasa watu 100 wana familia hapa nyuma zinategemea yeye afanye uwekezaji ambao yeye atafanya nini?
Watu watanufaika na uwekezaji wake. Kwa hiyo huyu ambaye amesababisha hii kadhia asitegemee kwamba tutamdai fidia kidogo.
Kuna watu wengine wanaweza kuwa wanatazama, likiwa la mwisho kwangu, wanaweza kuona katika hichi kipindi chote ambacho mzee alipisha hapo ni kwa sababu alifahamu kwamba ana makosa, labda ndio maana alikuwa hana ujasiri wa kudai haki yake. Hilo unalizungumzia?
Hapana, sio kwamba aliona kwamba hana makosa. Ni kweli hana makosa, lakini moja, mteja wangu ni mtu wa amani, na ndio maana hata katika rekodi zake huwezi kusikia kuna sehemu yote mteja wetu sisi alishawahi kushtakiwa na jambo lolote, hata la uhujumu uchumi, kwa sababu tunajua mazingira ya kipindi kilichopita watu walikuwa wanashtakiwa na wanatumia makosa ya uhujumu uchumi, lakini mteja wetu hakuwahi kushtakiwa na hilo. Kwa hiyo yeye kutokana na ile hali ya kuwa na amani moja, lakini mbili, kwa namna ambavyo wale waliokuja walivyokuja, alikwenda kukaa chini na kujitafakari na kutafakari mustakabali wa biashara zake. Kwa hiyo baada ya sasa ya kupata jibu sawa na kupata assurance ya utendaji wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ameona ni wakati mwafaka wa kurudi kwamba kama wale watu watakuwa ni wahuni wa mtaani, serikali ina uwezo wa kushughulikia.
Huu sio mwisho, ni mwanzo tu wa kufuatilia The Unique Story inayomhusu John Kyengu, mfanyabiashara ambaye analalamika kuchukuliwa kiwanda chake na watu wasiofahamika. Moja kwa moja sehemu inayofuata tutaelekea kiwandani tuone, je, mzee huyu atafanikiwa kupata hicho kiwanda chake? Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba_Lebabazi. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Korumba_Lebabazi, wakati Global TV, Global Publishers, huko pia kuna update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.
Analeta kufuli.
Funga kufuli hapa. Mimi na documents zote na title, usifikiri ni uhuni hapa. We are here legally.
Tupeleke basi kwa nani
Wewe wapeleke. Haina shida. Wapeleke.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.